What's up, everybody? It's your boy here again, Steve, and nikitaka kuwashukuru sana guys, for being with me, for always advising me. Si kitu ya mchezo manzee. I really appreciate you so much, guys. Eh? So guys, I'm here to tell you what Shanice told me. She told me that anataka kupatana na mimi aniombe msamaha after all that long. Eh? Guys, hiyo ni I think sijui iko aje, so mi naona tu si poa nipatana na mimi because the moment akipatana na mimi, like naweza mess up naye cause huyu dem amenipitisha mambo mingi. So the situation that I'm in right now ni juu yake. Hii kutabika yenye nataabika, I have nothing juu yake. So the moment nitapatana naye, obvious hiyo itakuwa like hata sijui nisemaje, obvious atani put off completely. So sitaki kumeet naye cause naweza mess up vibaya sana manzee. Sasa ningekuwa nisha invest manzee, maybe hata nikisema maybe in 3 months time manzee, hapo mimi nafaa nishike maybe kagari kenye naweza fanya Uber nayo, but right now I have nothing. So msichana, please, Shanice, iko hivi, eh? Mi usijaribu ati kusema tunapata na mimi juu mimi kupata na wewe and like sijui hata nisemaje, naweza kufanya kitu mbaya sana. So just do this, eh? Just know the whereabouts of my parents, patana wao, ombe msamaha vile umekuwa ukiwangaisha each and every day, uongee na wao, uambie either uombe msamaha, then uambie either utawapatia, utawarudishia pesa, either utanirudishia pesa yangu, the properties kama utazirudisha ama uko willing, just that. But hii story ati unataka kupatana na mimi, please, hiyo hex, eka hex because umenitendea mengi hapa hivyo na kutumia do, yeah? Nikiwakata na kutumia do, invest, we invest, yeah? Na kutumia pesa ingine ya kubuy land, unakula msee mwingine hata una haya, Na Shanice, please, do this. Mimi sitaki eti. Unajua watu wanasema mimi ni mtu wa kiburi, but the moment nikijaribu kukumbuka hizo vitu, whatever you did to me, Chenye umenipitishia, obvious lazima manzee mood zangu si change completely. So do this, Shanice. Eh? No, just know the whereabouts my parents, kuja enda uongee na wao, waambie either utarudisha pesa yangu, the properties, apologize to them, and then mi nitakuwa tu sawa na wewe. Chenye sitaki, mi sitaki commit na wewe. That's simple. So the other thing, guys, my mom has told me that anataka kunifungulia biz ya chapo, niache kukaa idle juu maybe anasema, unajua anashinda kusema si oh, nashinda kuzurura mtaani, sina kitu ya kufanya. So I think hiyo pia ni idea poa manze, though sijui kupika chapo sana, so lakini itabidi tu nimejituma juu hakuna otherwise manze. Unajua sasa ukaa huku Kanairo manze na hauna hustle manze, kuna vile inasumbua. So maybe guys, so very soon mamangu maybe atanifungulia biz ya chapo hapo nichangamke manze, naona kama itawezekana, but I'm very sure that because I do trust the mighty God itachipa tu because manze bila do manze kalife kana kuna vile kana kwa kangumu manze. Alafu hii story kushinda kuomba mama do kila time hapa na hapa, maybe kuna vile inamhudhi manze. Unajua saa mzazi hawezi kushow. So I think nimeona the best thing to do, I mean, the best thing to do ni kuniwekea hiyo biz ya chapo manze, nichangamke hapo hivyo manze. So mi itabidi nimejituma kama mwanaume manze, hata naona at least kama naweza pata kitu bana at the end of the day. Juu hii story ya kuombaomba each and every time manze, kuna vile inaudhi manze. So guys, maybe mkimpata, maybe very soon mkinipata mtaani manze, kuniweka busy hapo hivyo, fikieni hapo hivyo manze, mnisupport papo, mbuy hizo machapo maandazi hapo hivyo, and I will appreciate so much, guys. Life ya shida bana, unasota hadi unapata, yani ukiwa hata na mbao kwa mfuko hivi unaenda ukishikilia hivi bana, isianguke juu unajua ukiwa na hiyo mbao, hiyo mbao kuna vile uko mbele bana, eh? Yani mi hadi sijai expect kwa situation kama hii, yani nipate kama sina kakitu, I have nothing, sijai expect kwa situation kama hii manze. Yani ile level nimefikia ni ile yani kuomba tu, kuweka mkono, kuomba kuomba each and every time manze. Na nikiwa kataa nilikuwa nafikiria manze life yangu haitakuwa the same again manze. Saa hii ni time yangu kuinvest, yeah? Kumbe narudi pale pale chini manze, eh? Juu ya mtu kama Shanice manze, Yani kuna mtumia do, yani ushijipata na situation ati unatumia msee do manze, ukijaribu kuona manze huyu msee mnaweza enda naye mbali, kumbe ni mtu wa kurudishana na nyuma. Nilikuwa namtumia do, invest, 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 yeah? Buy land just, yani ilikuwa nifikia mahali hadi nikakuwa na mind ya kubuy land manze. I was very serious, lakini Shanice akarudisha ndoto yangu chini manze. Lakini msichana nikimkumbuka huwa na feel like ku give up manze. Yani Nilikuwa nifika ile level ya kuamua ni buy land manzee, eh? Na hiyo land nilikuwa nimeamua baadaye nikipata do vizuri nitaanza kujenga nini nini, ni invest manzee. Kumbe manzee, so painful guys. Yaani guys, sometimes manzee na huanga inaniuma manzee. So sometimes ukiona nikiongea vibaya, just try to relate. Inauma, inauma sana bana. Yaani unajaribu kuwa kadi, yaani utoe familia yako kwa shida na huyo mtu mwingine anarudisha kwa shida in the name of love. Love kitu gani? Shaniz, hata ikuwe nini nini, me I will never forget. I will never forget what you did to me. The rest of my life nitakuwa tu nakumbuka. But we tembea tu, mi sina haja na wewe, enda. But you messed up with my life.